Msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz aliweza kushiriki kwenye tuzo za BET Awards 2021 zilizofanyika Los Angeles nchini Marekani na kuweza kulazwa chini. Jamani, jamani, inasikitisha sana, lakini tunamsalute Diamond Platnumz kwa kuweza kuwa nominated na kushiriki tuzo hizi. Mwanamuziki Diamond Platnumz amewashukuru Watanzania kwa upendo na umoja waliomuonesha katika kipindi chote cha kuwania tuzo hizi za BET nchini Marekani. Diamond Platnumz ametoa shukrani hizo ikiwa ni saa chache baada ya tuzo hizo kutolewa na Burna Boy kuibuka mshindi kwenye kipengele walichokuwa wanachuana pamoja cha Best International Act. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe huu: kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu, na washukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa alionionyesha, ameeleza mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia kwa kukosa tuzo hizo amesema, naamini wakati mwingine tutaibeba. Aidha ameomba Watanzania kumuunga mkono msanii yeyote aliyekuwa nominated kuiwakilisha taifa letu katika jambo lolote, kwani Tanzania yetu ni moja. Diamond Platnumz alikuwa msanii pekee kutoka Tanzania na Afrika Mashariki aliyekuwa nominated kwenye tuzo hizi za BET. Tunamsalute Diamond Platnumz kwa kuweza kutuwakilisha sisi wa Tanzania, nikiwemo mimi hapa, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumeona ushirikiano wa watu mbalimbali akiwemo msemaji mkuu wa serikali huyu Jason Msigwa, lakini pia watu wengi wameweza kujitokeza na kuweza kuonyesha feelings zao. Watanzania tuendelee kuwa moja, kupendana siku zote, kwani Tanzania ni moja, Afrika Mashariki ni moja. Na kukumbusha kusubscribe kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata matukio muhimu ya habari za michezo, burudani, lakini pia trending story na habari za kisiasa.